Katika vitu vyote ulivyonifurahisha mpenzi wangu wewe ni kuuza ile nyumba ya mama yako mzazi ya ulisi. Kwanza nyumba za ulisi hazina baraka, nyumba za ulisi zina mikosi, nyumba za ulisi nakwambia kila ukilala unaona jini refu kichwa ukioni. Nyumba za ulisi hata ukitafuta mpangaji ukimpangisha hivi ninavyokuambia lazima tu utapata mauzauza. Watu hawakai. Nyumba za ulisi zina mambo mpenzi wangu. Kwanza hiyo nyumba ya ulisi hela zake kwanza zina baraka. Sasa kama nyumba ya ulisi ndio ushauza tena hivi ninavyokuambia, na ile mifugo uza. Wale kuku wale bata sijui mbuzi bandani uza mpenzi wangu, nitakupenda mpaka nitakupa huko.
Ondoa shaka. Wanachonizingua mimi madalali tu kuhusu masuala ya maviwanja maviwanja.
Madalali mimi ai. Madalali yote ninawajua. Madalali Tony, kuna dalali anaitwa King Lusa huyo nini asikijue.
Wacha we.
Vitu vyote anakutafutia mteja faster. Sasa kumbe.
Basi limeisha hilo swala.
Ah, kweli mpenzi wangu unauza mifugo.
Hiyo limeisha.
Mpenzi wangu unauza mifugo.
Mimi niuze mimi kana mifugo nani?
Nakubali, nakubali bladi. Nakupenda sana my dear. Nakwambia ukishauza tu nitakupa huku.
Mami sitaki bwana.
Naitwa Kitutu nani?
Kitutu malaya.
Kitutu Malaya.
Kitutu malaya.
Kitutu Malaya.
Kitutu
Malaya mzoefu. Ai, Swahili ana lile mpenzi wangu. Twende nikakupe huku.
Wacha we. Ah!
Tuondoke.
Masiala.
Unapenda kulinga wewe. Yaani ukiniangalia kajicho kako fulani hivi basi mwenzako nazidi kudata yani.
Jamani mpenzi wangu. Sasa mimi ninalinga nini hapa? Si nilikuwa tunafanya hivi ili uone kakava.
Ah, kava. Ah, mambo ya iPhone hayo.
Umejuaje?
Hii simu mpya hii.
Yaani hivi ninavyokuambia mpenzi wangu, hivi nimenunua hili cover na hii simu, nikitembea nafanya hivi tu watu waone cover waone iPhone. Waone cover waone iPhone.
Sasa mpenzi, huo ni ushamba huo. Yaani unapita unaonyesha onyesha simu ili kila mtu ajue kama unatumia iPhone.
Afu wewe una akili eh? Mbona wewe umechora tattoo hapa kila saa shati unalipandisha hivi?
Sasa unyama si mwingi.
Unyama mwingi una kazi.
Sasa kazi si wewe upo?
Ai.
Yaani unajua wewe unanifanyia mimi mazingira, mimi hapa mjini naishi bila shida. Sasa wewe ndo mshamba sasa, eti kisa una iPhone ndo unaringisha.
Wewe ni mshamba.
Mbona mwenzako nina Tecno na siringishi?
Basi tuachane na hayo. Mimi mshamba sio mshamba.
Sasa hapo sio wewe sio mshamba.
Utakula jeuli yako.
Wewe sio mshamba mpenzi wa kitoto.
Utakula jeuli yako vilasta.
Basi bwana yameisha.
Mbe msubi kwanza, simu yangu inaita.
Nani nani? Umemweka na makopa kopa.
Mpenzi wangu lasi mpya. Bob Marley Soldier, Baba Marasta.
Haya, tafanya nini mie?
Hello baby. Oh jamani mambo. Niko na boya boya fulani tu hapa. Yaani baby hivi ninavyokuambia, kodi ya nyumba imeisha. Ndiyo, maji wamekata, umeme hamna. Aya, la kula nitumie mpenzi wangu, si unajua ninavyokupenda. Mpenzi wangu, naomba nitumie hela ya maji, nitumie hela ya umeme, nitumie hela ya kula. Hivi ninavyokuambia, kwanza hapa mtaani kwetu hapa kuna watu wananionea fihri, kuna watu wananionea husda, kuna watu wana roho mbaya. Usijali kuhusu hilo, tunaenda kulala wote leo au? Wako. Tunaenda kulala wote mpenzi wangu la Azizi, hii ni mkalia nyongo. Ah, ile nyimbo ya Dulla Makabila, pita huku utapita. Usijali. Sawa. Nakupenda mpenzi wangu, hakuna mwingine kama wewe, wengine wote naona kama mapaka, tena mapaka shume. I love you so much. Oh my nigga. Oh shit. Oh. Okay, bye. Ah, yani mwanaume ninavyompenda.
Kwa hiyo mimi paka shume.
Wewe yu unampendea pesa, wewe una hela.
Sasa wewe umesema naokaa nao wote mapaka shume. Mimi nimekaa na boya. Ina maana wewe umekaa na mimi hapa boya paka shume.
Ah, wewe sio boya.
Mimi sio boya kabisa.
Ah, basi naomba 500,000.
Sasa mimi 500,000 naipata wapi mpenzi wangu? Unajua sina kazi.
Ah, basi sasa ndo sasa wewe boya.
Afu kweli mimi boya eh? Sasa mtu huna kazi, boya, huna kazi unakuwaje na akili kasio boya?
Umejiona? Gonga boya. Shit type.
Kwa hiyo ukiwa huna hela utapata tu kazi za kufanya.
Hebu naomba ninyoshe nyoshe miguu kwanza.
Unafikiri? Sasa hapa sasa hivi kanipa kazi nimnyoshe miguu.
Ah!
Jicho lako ndo linakuaga hivyo baby. Mbona leo kama umelizidisha sana? Ile kitapotea.
Unanisani.
Hamna.
Unanisani.
Hamna, una ngozi nzuri, yani ngozi yako ngumu kaya mamba.
Unanitukana.
Sasa nakutukana na kusifia. Yaani watu wakisifia.
Nisikize nikwambie kitu kimoja, hapa mjini uza ule kopesha ulale njaa.
Uza ule mazege ya ilali ikilala inaganda, unaijua hiyo?
Ukikopesha unalala njaa. Ndio, naijua.
Sasa we nengeneka. Mimi ndo bosi wako, lazima mimi nikatafutie hela kule, wewe uje unipe raha.
Haina shida.
Kama hutaki kunipa raha, tafuta pesa.
Haina shida.
Tafuta pesa.
Na jina lako na Kitutu nani lile Kitutu?
Kitutu malaya.
Kitutu malaya.
Kitutu, kitutu.
Malaya. Malaya.
Aya.
Kitutu malaya.
So shida zangu mimi nishavuka huko, unataka kusemaje? Yule kaka amepaki gari pale.
Kashamtamani tena.
Bwana mpya huyo amehamia.
Sasa changamka mpenzi, changamka hela ile usiku jue.
Se.
Mimi najuaga ufeli. Fanya haraka. Leo watu wali njaa leo. Mpenzi wangu yuko vizuri kuja kudanga.
Sitaki, sitaki, nakwambia niache. Niache mambo ya vichakani mimi sitaki. Mtu naumia mpaka Mwajuma Ushungi anaingiwa na majani. Abdalla Kichwazi yeye amesimama tu, Abdalla Kichwazi yeye amesimama tu. Yaani hivi ninavyokuambia naomba uniache. Yaani huyu Mwajuma Ushungi anaingiwa mchanga, anaingiwa majani, Abdalla Kichwazi kasimama tu.
Mpenzi. Wewe kitutu wewe.
Lazizi.
Ha, si ndio jamani, wewe si kitutu wewe. Mbona kusikia unasema swala vichaka? Baby unapelekwa vichakani na nani?
Huyu hapa kafilisika, hana hata hela ya loji, kauza nyumba ya mamake. Kauza kanipa hela zote, piu zimeisha. Sasa hivi hana hata hela ya loji, analeta mimi machakani. Wewe ndio.
Ndio huyo alikuwa anatulisha kuku sana eh?
Ah! Hadi wewe ulikuwa unakula hela zangu.
Sasa sikupisia mpenzi wangu.
Sasa kuna tabu gani akilipia?
We, tena usiniletee wazimu wako kabisa.
Ndio.
Baby, mimi nilimwambiaje twende nikakuage ya mwisho mwisho.
Ya mwisho mwisho.
Mimi sio shida zangu kuingia machakalani. Sio shida zangu kuwa na mwanaume ambaye hana hela.
Yaani hapa haiishi.
Ah, we.
Aliponiambia niuze nyumba ya ulisi, aliponiambia niuze mashamba.
Ni wewe mwenyewe, ile ilikuwa ya mwisho mwisho. Baby usimpe tena.
Koma, shika adabu yako tena baby, kilichoniuma na kilichonisikitisha.
Ndio mpenzi wangu.
Yaani mimi nimekubali vizuri tu, lakini wewe Mwajuma Ushungi anavyoingiwa majani, Abdalla Kichwazi haelewi. Kasimama.
Wanakuja tu.
Mwajuma Ushungi anaingia majani, yeye haelewi Abdalla Kichwazi, mimi nitaweza.
Na bado hatujapita huko.
We kupita huko sipiti.
Wa mpenzi tuondoke zetu, achana na.
Boda boda.